Kuna mema mengi ambayo yameandaliwa kwa ajili yako. Kuna mambo mazuri ambayo yameandaliwa kwa ajili yako. Unaelewa kabisa tulikuwa kwenye ratiba ya mfungo madhabahuni. Manake kama tulikuwa kwenye ratiba ya mfungo, kuna vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani, lakini baada ya kufunga na kuomba na sadaka tumetoa na tunaendelea kutoa, manake ni kwamba kuna mambo yanaanza kufunguka sasa. Kuna mambo yanaanza kufunguka sasa, kwa sababu Mungu amesha ahidi kuachilia vitu kwako. Nataka nikwambie tu kuna maelekezo machache na kupatia, halafu nitakuombea. Mungu ameshaahidi ya kwamba kuna vitu anaachilia kwako. Hakuna kitu chochote na hakuna adui wa aina yoyote ambaye anaweza akazuia yale mafanikio ama zile baraka ambazo zinatoka kwa Mungu zinakuja kwako. Lakini kitu ambacho adui anaweza akafanya ili kuzuia ama kuchelewesha, atahakikisha anakutoa kwenye mstari, anakutoa wewe. Adui hawezi kumzuia Mungu kuachilia baraka. Nisikilize vizuri, utanielewa. Baraka huwa zinakuwa zimeshaachiliwa, baraka zinakuwa zimeshafunguka, zimeshaondoka mikononi mwa Mungu, zimeachiliwa. Chochote kile ambacho umekiomba kwa mwezi uliopita, chochote kile ambacho tumekisogeza mbele za Bwana kwa mfungo uliopita, ulioisha, Mungu ameshaachilia baraka zako. Mungu ameshaachilia majibu ya maombi yako. Mungu ameshaachilia kile kitu ambacho kilikuwa kinakutoa machozi na unatamani badiliko. Mungu ameshaachilia hayo mabadiliko. Mungu ameshaachilia msaada. Msaada umeshaachiliwa. Lakini kinachotokea mara zote, nisikilize nikwambie, kinachotokea mara zote, kwa sababu adui hawezi kumzuia Mungu kuachilia baraka zako, kwa hiyo adui atapambana kucheza na wewe ili utoke kwenye nafasi ambayo ulitakiwa upokee baraka zako. Utoke kwenye nafasi kwa namna gani? Utoke kwenye nafasi kwa swala la imani. Ni kweli tumefunga, ni kweli tumeomba, labda na sadaka umetoa, lakini imani yako ikapeperushwa, imani yako ikatindika, imani yako ikayumba, manake hautapokea. Pamoja na kwamba kimeshatoka mikononi mwa Mungu, but you will never receive. Kwa sababu imani ni mkono wa kupokea. Jitahidi kuelewa. Imani, faith, imani ni mkono wa kupokea kutoka kwa Mungu. Kwa ninachotaka nikisisitize kwako leo hii, ninachotaka nijaribu kukueleza haya maarifa. Tunapoingia na tulipoingia kwenye mwezi mpya, inabidi uelewe haya mazingira ya kwamba unaweza ukawa umefanya vitu vyote, unaweza ukawa umefunga, unaweza ukawa umeomba, unaweza ukawa umetoa sadaka, lakini ikikosekana imani, ikikosekana imani, ikikosekana imani, utajikuta unapishana na muujiza wako. Utajikuta unapishana na muujiza wako. And this is very serious. Ni kitu ambacho unatakiwa ukielewe na ukizingatie, kwa sababu huu ni mwezi ambao maombolezo yote yanaondolewa, maumivu yote yanaondolewa, magonjwa yote yanaondolewa. Yaani ni kama kuna kitu kutoka kwenye ulimwengu wa roho kinakuja kunyonya shida zetu, kinaondoka nacho. Kinanyonya matatizo yetu, kinaondoa. Kinanyonya tabu zetu, kinaondoa. Maanake yale maombolezo, vitu ambavyo vimekuwa vinakupa maumivu na mateso kwenye maisha yako, mwezi huu vinaondoka. Lakini vitaondoka kwa imani yako, havitaondoka kwa sababu umeomba. Nisikilize nikwambie, mimi nakusaidia vitu vya msingi sana. Hivyo vitu na changamoto na maombolezo hayataondoka kwa sababu umeomba sana, hayataondoka kwa sababu umefunga siku zote 30, hayataondoka eti kwa sababu umetoa sadaka. Yataondoka kwa imani. Tumefunga kwa imani, tunaomba kwa imani, sadaka tunatoa kwa imani. Ukiitunza imani yako, jitahidi sana usije ukakosa baraka ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha yako. Usije ukazikosa baraka ambazo Mungu ameshaziachilia kwenye maisha yako. Be careful. Be careful. Jitahidi kuelewa kitu ambacho nakufundisha. Kitakusaidia sana. Kitakusaidia sana. Pamoja na kwamba umefunga, umeomba, sadaka umetoa, lakini jitahidi sana kuitunza imani yako. Jitahidi sana kuitunza imani yako. Hili ni lango la mwezi mpya. Na mara kadhaa adui amekuwa akitumia lango kwa ajili ya kuzuia vitu ambavyo vinatakiwa vipite vije kwenye maisha yako. Vitu ambavyo Mungu ameviachilia. Nimekueleza adui hawezi kuzuia kitu kwa Mungu. Anakuja kukaa kwenye lango ambalo ulitakiwa upokee vitu vyako kutoka kwa Mungu. Vile vitu vinazuiliwa pale au vinachelewa pale. Kwa hiyo kuna maombi, nataka tu niachilie maombi ambayo yatabeba mwezi wako. Yatabeba mwezi wako. Tunaombea wiki zote 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaombea wiki zote 4, tunaombea siku zote 31 ziwe mikononi mwa Bwana. Ziwe mikononi mwa Bwana. Wiki zote 4 tunazifunika kwa damu ya Yesu. Siku zote 31 tunafunika kwa damu ya Yesu. Kisiwepo chochote ambacho kinaweza kikasimama mbele yako na kikazuia baraka zako ambazo umeziomba kwa muda mrefu. Kisiwepo chochote ambacho kitasimama mbele yako. Usiwepo ukuta ama kizuizi cha aina yoyote ambacho kinaweza kikakutoa kwenye laini ya kupokea muujiza wako. Imagine zamu yako inafika alafu we haupo. Jina lako linaitwa haupo, umeshakata tamaa, umeondoka, ama umeendelea kuwa busy na vitu vingine. Tumeingia kwenye maombi, tumekuwa na mfungo, tunatoa sadaka, ratiba za kimungu tunafanya, pale ndo tunachukua namba. Pale ndo tunachukua namba. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Pale ndo tunachukua namba. Alafu tunasubiri nani anaitwa. Kwa tumekaa kwenye mabenchi, tumekaa kwenye siti, kwenye viti mahali, tunasubiri nani anaitwa akachukue baraka zake. Akachukue baraka zake. Sasa imagine namba yako inatajwa, namba yako inatajwa, wewe umeshahamia kwa mganga wa kienyeji. Imagine namba yako inatajwa, wewe uko busy na hangout na marafiki. Imagine namba yako inatajwa, uko busy na makorokoro mengine ya maisha. Imagine namba yako inatajwa. Sasa sisemi usiwe busy na maisha na kazi na mambo yako, lakini utulivu ambao najaribu kukuelezea ni kuwa uweponi. Ni kuwa uweponi. Usipoteze imani, usipoteze maombi, usipoteze muda na Mungu. Usipoteze muda na Mungu. Hivi ni vitu ambavyo lazima uvizingatie, kwa sababu ndo vitakavyokusaidia kupokea muujiza, kupokea muujiza kwenye maisha yako. Natamani nitamke kitu ambacho utatembea nacho kwa mwezi huu mpya. Natamani nitamke jambo ambalo utatembea nalo kwa mwezi huu mpya. Mwezi wa 5, sawa sawa na neno la Roho wa Bwana ambalo ameliachilia. Mwezi wa 5 anafuta maombolezo yote. Anafuta maombolezo yote. Nikisema maombolezo yote namaanisha kitu ambacho kilikuwa kinakutesa, kinakuumiza, kinakusumbua, kinakutoa machozi, lolote ambalo liligeuka kuwa mwiba kwenye maisha yako. Mungu anaondoa kila aina ya maombolezo. Chochote ambacho kilikuwa kinakusononesha, chochote ambacho kilikuwa kinaushusha moyo wako, moyo wako unainama. Chochote ambacho kilikuwa kinasababisha moyo wako unavuja damu, chochote ambacho kilikuwa kinasababisha unatokwa na machozi, machozi ya maumivu, chochote kile. Kama kuna mtu alikuwa anatengeneza maumivu kwenye maisha yako, mbingu zitashughulika nayo. Kama kuna kundi la watu ambalo lilikuwa linakutengenezea masononeko na maumivu kwenye maisha yako, Mungu anajua atakachowafanya. Kama kuna mazingira yalikuwa anakutengenezea changamoto, Mungu anajua anashughulika vipi. Lakini jukumu tulilonalo mimi na wewe ni kuomba. Wakati huo unaomba, lakini na mimi nakuombea. Jitahidi sana chochote ambacho haukitaki kwenye maisha yako kiondoe, kiondoe, kiondoe. Kataa kuumizwa kwenye mahusiano. Kataa mikopo ambayo inakupelekea kwenye madeni. Kataa roho za kufeli, roho za kukawia, kuchelewa, roho za kukataliwa. Kataa. Mwezi wa 5 kataa ile hali tu watu hawakutaki, wanakutenga, wako mbali na wewe. Ikatae hiyo, kwa sababu wengine ambao wanatengenezewa roho ya kukukataa ndo wale ambao wamebeba muujiza utakao kuvusha mahali. Ikatae hiyo roho. Kuna watu sahihi ambao wanajikuta wapo kwenye cycle ya kukuchukulia poa. Ndio maana you have to pray. Ni lazima uombe. Muujiza wako wakati mwingine anao mtu, na huenda huyo mtu anacheleweshwa mahali. Kuna kitu tu kinamchelewesha mahali, kuna ubizo unamchelewesha, ama kuna kundi la watesi wako linamchelewesha. Wanajua kabisa anakuja kukusaidia, he's on the way, anakuja kukusaidia. Kwa hiyo wanamchelewesha mahali, wanamchelewesha mahali ili uchelewe kupata muujiza wako. So you have to pray. Najaribu kukuonyesha hivi vitu ili tunapoingia kwa dakika hizi kwenye maombi, kwa dakika chache tunapoingia kwenye maombi, ujue ni kitu gani unakiombea na ujue maombi yako unayapeleka wapi direct, unayapeleka wapi maombi yako. Kwa sababu hatuombi kwa kupayuka, hatuombiombi. No, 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 no. Tunaomba, tunajua maombi yetu tunayapeleka wapi. Wale watu sahihi ambao wanatakiwa kuja kwenye maisha yako, alafu adui amewazuia mahali, you have to pray for them. Stagnation, chochote ambacho ndani yako kitaanza mwezi huu, hakutakuwa na roho ya kukwama. Ninakataa kukwama, kustuck kwenye maisha. Chochote kinachokuzuia ninakikataa hicho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu hakitasimama mbele yako. Hakuna jambo litakalokuzuia mwezi wa 5. Chochote ambacho kitainuka kama kinaleta upinzani, unatakiwa ujue wazi kabisa kimekuja kuipima Imani yako. So zingatia sana kuitunza imani yako, kwa sababu lolote litakaloinuka linaitaka imani, linataka likuyumbishe kwenye imani, na ukiyumba kwenye imani umepotea kwenye kusudi. Ukipotea kwenye kusudi, adui amekupata, umeshafeli. Mimi nakupenda na natamani sana vitu ambavyo ninaviachilia mbele yako uweze kuvikamata, uweze kuvidaka, uamue kutembea navyo. Ukiwa serious na Mungu, Mungu atakuwa serious na wewe. Kuna vitu ifike mahali tuanze kufanya kwa kumaanisha. Ifike mahali tumaanishe vitu ambavyo tunavifanya. Mambo ya kiroho tumaanishe, tuache kuplay around, tuache utani. Vitu ambavyo nafundisha, nataka nikwambie ukweli. Ukiwa mwaminifu kufuatilia na kutekeleza kila maelekezo ambayo tunakupatia, maisha yako yangekuwa yameshabadilika sana. Maisha yako yangekuwa yamebadilika sana. Lakini tatizo lako, utaanza kwa spidi, utaishia njiani, utakwama hapo, utakata tamaa hapa, utarudi hapo, utaanza hapo, utafeli. Yaani unajikuta ni mtu ambaye unajipigisha mark time mwenyewe, unajizungusha mwenyewe. Njia umeshaonyeshwa, mafundisho umeshapewa, maarifa ya kimungu tumeyaachilia kwako, password tumekupatia, but still kuna vitu hautaki kuvifanya kwa sababu zozote zile, lakini haufanyi kwenye maisha yako. Manake kuna vitu havitatokea kama ukishindwa kufuata maelekezo. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuachilia haya maombi yatembee na wewe. Haya maombi yatembee na wewe kwa mwezi wa 5. Haya maombi yasikuache kwa mwezi wa 5. Ukawe salama kwa mwezi wa 5. Vitu vyako vikawe salama kwa mwezi wa 5. Maisha yako yakawe salama kwa mwezi wa 5. Mwezi wa 5 ukabebe baraka zako kwa jina la Yesu Kristo. Na ni zile baraka ambazo hakuna anayeweza kuzuia. Ni zile baraka ambazo hazitacheleweshwa na kiumbe chochote. Mwezi wa 5 ni mwezi wa malango kufunguka mbele yako. Ni mwezi ambao kuna vitu ni kama ulikuwa unategemea vitatokea miaka ijayo mingi. Ulitegemea havitatokea leo wala kesho. Lakini kwa sababu kuna malango yanafunguliwa mwezi wa 5, kuna malango yanafunguka mwezi wa 5, kuna malango yanafunguliwa mwezi wa 5 kwa ajili yako. Nataka nikwambie, uliotegemea yatakuja miaka mingi ijayo au muda mrefu ujao, yanakuja kwa spidi sana. Yanakuja kwa spidi sana. Na wengine mtapokea ndani ya mwezi wa 5 kitu ambacho huenda ungekipokea mwezi wa 12, wa 11, wa 10 au hata mwakani. Wengine mtapokea ndani ya mwezi wa 5, ndani ya mwezi wa 5. Kwa nini? Kwa sababu malango yanafunguka. Gates are open. Malango yanafunguka. Na yanafunguka kwa ajili ya kuruhusu baraka kutoka kwa Mungu zikupate. Baraka hizi zinakupata. Baraka hizi zinakufikia. Baraka hizi zinakuja straight kwenye maisha yako. Malango yako yanakuwa wazi kwa mwezi wa 5. Na malango yakiwa wazi yanatengeneza njia kuonekana. Huu ni mwezi ambao pokea maneno ya Bwana, ninakukabidhi maneno ya Bwana, pokea kwa ajili yako. Huu ni mwezi ambao hautakuwa na kutangatanga sana, hautakuwa na mahangaiko mengi. Jitahidi kunielewa, lipokee neno la Bwana. Huu mwezi hautakuwa na mahangaiko kwenye maisha yako. Hautakuwa mtu wa kufanya hiki unaacha, unafanya hiki unaacha, unafanya hiki, unaingia kwa huyu unatoka, unakuwa na rafiki huyu unatoka, mahusiano na huyu unatoka na huu mwezi hakutakuwa na hizo ratiba za mahangaiko kwenye maisha yako. Huu mwezi kuna njia yako ambayo utaiona na utaifuata. Huu mwezi kuna barabara yako ambayo utaiona na utaifuata. Hautaenda kwa kupapasa tena, hautaenda kwa mahangaiko tena, hautaenda kama unatembea gizani. Unaenda kwa sababu una uhakika ya kwamba hii ni barabara yangu, hii ni biashara yangu, hata sijaja hapa kujaribu, nimekuja ku do business. I'm here to do business. Sijaja kujaribu biashara. Kwa hiyo this is my business na ninaingia kuifanya hii biashara. Hii ni ajira yangu na Mungu amenileta hapa. Sitasumbuliwa na maneno yoyote ndani ya ofisi. Sitakatishwa tamaa na vitu vyovyote ndani ya ofisi. Najua Mungu ameniweka hapa kwa majira haya na kwa kusudi. So this is my job. Hautaingia tu na kujaribu jaribu, watu wakianza kukunenea mabaya unasema labda maybe it's not my job, labda sio ofisini kwangu, labda ni apply kwingine. Unakuwa ni mtu wa mahangaiko. Wengine mpaka sasa mmeshapita kwenye ofisi nyingi sana, nyingi sana. Hakuna ofisi sio na matatizo. Unatakiwa utambue kwamba Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya nini na kwa nini amekuweka kwa majira haya. Liishi kusudi la Mungu hapo kazini, liishi kusudi la Mungu kwenye eneo lako la biashara. Mungu amekuweka hapo kwa makusudi. Hatuna muda wa kukata tamaa mwezi wa 5. Hatuna muda wa kuvunjika moyo mwezi wa 5. Hatuna muda wa kushika shavu mwezi wa 5. Hatuna muda wa kutokwa na machozi mwezi wa 5. Hatuna muda wa masononeko mwezi wa 5. Hatutaomboleza mwezi wa 5. Mwezi wa 5 sio mwezi wa kutokwa na machozi. Mwezi wa 5 sio mwezi wa changamoto. Mwezi wa 5 sio mwezi wa maumivu. Hatutaruhusu maumivu mwezi wa 5. Hatutaruhusu atoke mtu alipotoka aje kuumiza mioyo yetu. Hatutaruhusu mtu atoke alipotoka aje kuharibu ndoa zetu. Hatutaruhusu mtu atoke alipotoka aje kuharibu biashara. This will never happen. Wajaribu wakati mwingine. Mwezi wa 5 tunakutamkia. Mei tunatangaza mwezi wa 5. Tunautangazia mwezi wa 5 kwenye maisha yetu.
Ya kwamba ni mwezi ambao umezibeba baraka zetu, ni mwezi ambao unatuletea baraka zetu, ni mwezi ambao unafungua malango ya mafanikio, ni mwezi ambao unatuonyesha njia za kuelekea kufanikiwa. Yule Mungu ambaye anasema anatupa nguvu za kupata utajiri, ndo Mungu ambaye tunamwamini kwa mwezi wa tano, ndo Mungu ambaye ataachilia nguvu za kupata utajiri ndani ya mwezi wa tano. Ile roho ya madeni mwezi wa tano tunainyamazisha, mwezi wa tano tunainyamazisha, mwezi wa tano tunanyamazisha. Kushuka kwa uchumi ndani ya familia haitakuwa mwezi wa tano. Natangaza kuinuka kwenye maisha yako na kutangazia kuinuka. Na kuna watu wanainuka, kuna historia ambazo zinatengenezwa. Something is happening. Kuna historia za watu zinatengenezwa. Roho Mtakatifu kuna kitu anafanya. Roho Mtakatifu, Holy Spirit is doing something now. Kuna kitu anafanya kwa mtu, kuna kitu anafanya kwa mtu, kuna kitu kinafanyika kwa mtu, kuna vitu vitafanyika na hautaelewa like what is happening, kwa sababu ulichokuwa unakiamini sicho ambacho kitakufanikisha, ulichokuwa unakitegemea sicho ambacho kitakufanikisha. Kwa hiyo kuna vitu Roho Mtakatifu atavileta kwenye maisha yako, ni kama vitakuvuruga, lakini jitahidi sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ni kama vitakuvuruga, jitahidi sana kumsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna maelekezo wengi mtayapata, wengi mtayapata, kuna maelekezo mtapewa. Roho Mtakatifu atazungumza na ninyi ndani yenu, atazungumza na ninyi. Roho Mtakatifu anazungumza kwa namna nyingi sana. Wengine mtapata amani kufanya jambo fulani, wengine mtapata amani kuwa na mtu fulani, wengine mtapata amani kuwa karibu na fulani, wengine mtapata amani kuapply sehemu fulani. Kuna amani ambayo itatawala ndani yenu. Wengine hata kwa njia ya ndoto pamoja na maono, kuna vitu mtaona, kuna vitu mtaota, na kuna maelekezo kabisa, kuna maelekezo kabisa ambayo yataachiliwa ndani ya maono, na kuna maelekezo ambayo yataachiliwa ndani ya ndoto, kwa sababu mwezi wa tano kuna malango yanafunguka, kuna malango ya mtu, kuna malango ya mtu yanafunguka, kuna malango ya mtu yanafunguka. Ni kama ulikuwa kuna mtu anawekwa huru. Natamani uelewe, natamani uelewe. Ulikuwa ni kama umefungwa fungwa. Ni kama ulikuwa umefungwa fungwa. Ni kama umefungiwa kwenye kachumba. Hakuna fursa unaiona, hakuna jambo unafanya linafanikiwa, ni kama tu upo upo wa kawaida. Wakati mwingine sio tu sisi hatukuelewi, hata wewe mwenyewe haujielewi. Hata wewe mwenyewe umekuwa haujielewi. Tukikuuliza kwa habari ya future yako hauelewi. Kesho yako ikoje haujielewi. Unawaza nini haujielewi. Umebaki kuwa mtu wa kawaida tu, wa kawaida tu, wa kawaida tu, wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu, mtu wa kawaida tu. Ni kama umefungiwa mahali. Lakini haya malango yanafunguka. Kuna mtu anawekwa huru sasa hivi, kuna mtu anawekwa huru majira haya. Manake ni kwamba hautabaki kama ulivyo. Bwana anakuwa nuru yako. Anasema jua halitaleta nuru kwako, wala mwezi hautaachilia nuru yake, lakini Bwana ndiye atakayekuwa nuru yako. Manake ulivyovitegemea havitakufanikisha, ulivyoviamini havitakupeleka popote, lakini Bwana anafanya kitu kipya kwenye maisha yako. Manake kuna kitu kipya kinazaliwa kwenye maisha yako, kuna jambo jipya linazaliwa kwenye maisha yako, kuna kitu kinatendeka kwenye maisha yako. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini Mungu aliyekuvusha kuanzia Januari mpaka leo. Hawezi kushindwa kuendelea na wewe, hawezi kukwama kuendelea na wewe. Aliyekubeba miezi yote iliyopita ndo anayetangaza ya kwamba anaweza akaanza na wewe saa hii na akatembea na wewe kuendelea. Hawezi kukuacha. Ukiangalia Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, neno la Mungu linasema tazama nasimama mlangoni. Yesu anazungumza, anasema tazama nasimama mlangoni nabisha hodi, nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye, naye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi. Anabisha hodi sasa hivi. Anabisha hodi ndani ya mwezi wa tano. Mungu yuko tayari kutembea na wewe kwa mwezi wa tano. Anabisha hodi. Ni jukumu lako tu kumruhusu. Ni jukumu lako tu kuufungua mlango na kumruhusu aingie. Mungu anatamani kutembea na biashara yako kwa mwezi wa tano, kwa sababu na anataka tu aanze na mwezi wa tano kwa sababu kuna kitu anataka akuonyeshe ya kwamba anaweza. Umejaribu sana kwa marafiki, kwa wanadamu haujafanikiwa. Kwa waganga, wasoma nyota haujafanikiwa. Mungu anataka ajaribu na wewe. Anasema nabisha hodi, nabisha hodi, Ufunuo 3:20. Nabisha hodi, manake mwenye maamuzi ya kufungua ni wewe. Usipofungua hataingia. Nini Mungu anataka kwenye maisha yako ndani ya mwezi wa tano? Jitahidi kuelewa. Kuna maisha ambayo Mungu anataka aishi na wewe. Kuna maisha ambayo Mungu anataka aishi na wewe. Kuna maisha Mungu anataka aishi. Ndio maana anabisha hodi, anasubiri kufunguliwa, kwa sababu Mungu anataka akusimamie kwenye biashara yako. Anabisha hodi kwenye biashara. Anabisha hodi kwenye biashara. Anatamani aisimamie biashara yako. Umekuwa ni mtu wa hasara tu, hakuna faida, mambo yanavurugika tu kwenye biashara zako, hazieleweki. Umekuwa wa kawaida sana, wa kawaida sana, wa kawaida sana kwenye biashara yako, wa kawaida sana. Naona jua vitu vimebadilika, wa kawaida, very normal, hata ushtui watu.
Mungu anataka umfungulie kwenye biashara, atembee na wewe kwenye biashara yako. Mungu anataka aanze na wewe kwenye biashara yako kwa mwezi huu wa 5. Kuwa mwaminifu, fungu la 10, maombi, mpende Mungu, ratiba za kufunga. Mungu anataka atembee na wewe kwenye biashara yako mwezi wa 5. Mungu anataka umfungulie kazini kwako. Haumpi Mungu kazini kwako na kwenye ofisi yako, ndo maana kuna vitu haviendi. We ni mlokole wa kanisani, labda na nyumbani kwako kidogo, lakini ofisini kwako hakuna yule Yesu ambaye unamwabudu sasa hivi. Mimi na wewe hapa hatumkuti kazini kwako. Yule Yesu ambaye unamwabudu kanisani kwako, kwa nini hayupo ofisini kwako? Kwa nini ofisini hawakutambui? Sijui kwa nini Roho Mtakatifu ananipeleka huku, lakini kuna mtu anatakiwa apate msaada. Yesu hatambuliki kazini kwako, haujamfungulia kazini. Umemfungulia Yesu kanisani kwako, hapa madhabahuni, labda na nyumbani kidogo, lakini kazini kwako, kwenye biashara yako, we ni mfanya biashara, lakini watu hawajui kabisa kama umeokoka. Hawajui kama una Yesu, hawajui. Ndio maana hata wengine wanakushirikisha kwenda kwa waganga. Ndio maana hata unakaa kwenye vilinge vyao, vijiwe vyao, mnazungumza hata mambo ambayo hayampendezi Mungu, kwa sababu hawajui kama una Yesu ndani yako. Ndio maana hata angalia cycle ulionayo waliokuzunguka hapo kazini na kwenye biashara, kwa sababu haujamreveal, haujamweka wazi, haujamwanika aliye ndani yako. Umemficha. Umemficha.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana mponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, lituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana.